HUWEZI KUUSHINDA UKWELI. Kuna wanafunzi wawili chuoni walichelewa mtihani, walikuwa wanaendesha gari. Mwalimu akawauliza, mbona mmechelewa? Wakasema gari letu liliharibika njiani. Mwadhiri wa chuo kikuu akasema, nyinyi nawapatia mtihani wenu, msifanye mtihani, unawapatia mtihani wenu. Akawaketisha, akatunga maswali manne, kila swali max 25. Swali la kwanza, simesema mlipata pancha? Akawauliza swali la kwanza, ni aina gani ya gari? Mmoja akasema Nissan X-Trail, mwingine akaandika Toyota Mark II. Swali la pili, ni mguu wa mbele au wa nyuma uliopata pancha? Mmoja akaandika wa nyuma, mwingine wa mbele. Swali la tatu, ni wapi mlipopata pancha? Mmoja akaandika Makumbusho, mwingine akaandika Kawe. Swali la nne, aliyetengeneza pancha mlimlipa shilingi ngapi? Mmoja akaandika 10,000, mwingine 5,000. Uongo haushindi hata mara moja. Kinachoshinda ni ukweli. Ukiwa na mashaka sema ukweli. Ukweli utakuweka huru na ukweli utakufanya ushinde katika maisha. Yesu alishindwa kwa sababu alisema mimi ni njia, ukweli na uzima. Yaani Yesu ni ukweli wenyewe.